Info tunatakana sawa? Ni vile umebaki hapa nusu yako hata una mtu.
Unajua wewe.
Kwanza hebu leta kofia yako. Kwanza wewe ni umbwa sana na sia na mimi.
Tufanyie lote test. Shika hiyo.
Anataka
Leo ni sisi tunafanyiwa. Haya.
Nilikuwa nikuja hapa nijifanyie mtoni wangu angalau nipate ka kitu. Nakuja msana kuja na Nigeria na hadi hata ana dogo mzee.
Bebe hivi kwa kichwa kwanza hivi ndio mambo yaende vizuri.
Oh, so mama kwa kichwa.
Kwanza wewe mbona unanisongezea kitu karibu nataka kunipea doa ama utanipea?
Nakuuliza unaenda kufanya nini?
Kwani biashara zangu zinakuhusuaje wewe pia?
Sasa unavyo unakaa mtu mwenye anaenda soko kuendea mboga.
Hizi ni kamba gani? Hizi ni kamba za mboga.
Kwanza wewe ni umbwa sana na sia.
Ya sasa.
Huyu mwanaume huyu.
Achana na yeye.
Huyu anataka kuwa ndugu yake, huyu achukue mali yake. Anataka kuwa ndugu yake huyu. Ndio hiyo, si unaona?
Utulie.
Unataka nijukumu yake ngapi wewe?
Huyu mchunguze huyu. Anajifanya sasa. Unasikia venye anakaa nyoka? Huyu ni nyoka huyu.
Watu wanasema pia tuchukune.
Kumbe nyinyi kumbe mlikuwa mmeshikia brother yangu nini dawa nyinyi. Hii pete ni ya nini?
Akanipatia akaniambia nishike sijui itafanyika nini ndio tukule na yeye mali. Huyu hapa wewe, acha kuruka, usijifanye wewe.
Mimi sasa naruka.
Mimi sina mambo mingi. Mimi naendea document.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Ni John Cena Silver.
Na Mercy Junne hapa.
Na kawaida yetu Tuko Silvers TV.
kama kawaida.
Na kawaida yetu tunasemanga ni kama kawaida. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure umeweza kusubscribe. Walituona tukiwa pamoja airport.
Yeah, tuna sisi ndio.
Na Kim ndiye kwa nyuma ya kamera. Ndugu ya Peter. Lakini si mnajua pia kawaida yake haina mambo.
Kawaida yake ni kama kawaida.
Unaona wasichana wako hapo wanalia sana. Yeye msichana alikuwa ananitanga msee, we msee. Tukiwa airport alikuwa ananiita we msee. Ambio msee anipee 10K zangu. Alikuwa amekuja na mtoto ambaye ni wa sister yake, akadanganya ni wake. Kumbe alikuwa ameambiwa akuja wadanganya watokane yule jamaa pesa.
Imagine.
Yule jamaa yuko wapi sasa hii?
Amesema ametuma yule, amesema amemtuma brother yake huyo hapo.
Bro wako ako wapi?
Ni ame travel kiasi lakini amenituma. So nimekuja tu juu ya mali ya brother yangu.
So unao mambo vipi?
Poa sana.
Safi kabisa. Ni nini mbaya mnalia? Nini mnasema mwe mwe mwe? Ama ni kisu mnapiga?
Ni tumetumwa pia sisi.
Okay.
Tumetumwa na sister yangu. Ni mgonjwa. Yeah.
Mambo si poa lakini poa tu. Tumetumwa aki. Hayuko vizuri aki jamani. Hayuko vizuri hata kidogo. Ai. Ki mimi ai mimi hata sidhani kanaweza ongea hapa. Ai, daktari tafadhali. Daktari. Ui, aki najua lakini tunakuomba tu aki tafadhali.
Naomba utulivu. Naomba utulivu.
Ai mama yowe, aki nakwambia yuko vizuri.
Najua yuko vizuri.
Okay, sawa, najua nilikuwa nataka pesa lakini Gentrix sasa ni mgonjwa aki. Amefurua na boils. Aizi hadi amelazwa hospitali ameshindwa kupona. Aki tunaomba tu tafadhali amponye tu.
Sasa yuko wapi?
Hospitali amelazwa aki.
Na mnajua shida?
Hatujui shida ni gani, lakini alisema tukama hapa tuambie daktari kama anaweza mponya alafu atarudisha mali za huyo bwana yake.
Usiku wa nini usiwe simponye?
Alienda huko akasema aoni ugonjwa.
Na niko na swali eh? Ni kwa nini ulidanganya ni sister yako?
Okay, acha nikwambie, ilikuwa hiyo siku. Nikwambia ilikuwa nadai pesa. Kwani rada ni gani bro? Uache kuniandama. Sasa tumekuja hapa hivi sababu sasa health yake ndio inamata, si ndio? Amponye tu atarudisha kila kitu.
Sasa ndio umeshaona ndio inamwandama.
Sasa hizi ni okay, sawa. Chenye tu nataka mimi ni Gentrix apone, sawa?
Sawa.
Apone akirukua sawa, atarudishia huyu sijui ndo nani wake, sijui ni brother yake ama ni nini, mimi sijui.
Inakuanga hivyo bro, inakuanga hivyo hadi kwa familia yetu. Ukishacheza na mali ya mtu wa familia inakuanga
Unapiga simu sana.
Sisi yetu ni familia, ni damu, ni kitu ya damu. Ukituiba inakuanga hivi.
Sasa mnajaribu kusema Nyinyi ndio mlifanyia hivyo Gentrix, si ndio?
Unaongea nini wewe? In fact hadi sijui unafanya nini hapa. Tunataka brother yako.
Ona.
Wewe unaongelesha nani?
Sawa, acha tupe nini time aongee daktari basi.
Shida yenye iko hapa ni rahisi sana. Inakuwa ni taratibu urudishe mali yenyewe ili awe sawa.
Jamani, jamani.
Na ninaona chenye kinafaa kurudisha ni documents za wenyewe. Uko nazo?
Ai, daktari tafadhali, najua anafaa kurudisha mali lakini najua atapona, naomba tu yani.
Documents ziko wapi? Documents.
Documents ziko nyumbani. Alisema umheal atarudisha.
Silver naziona documents ziko karibu na sisi hapa. Ziko karibu na sisi hapa.
Wewe unatusaidia ama?
Hizo documents kabla mjapeana, si bunduki wala sitingiziki.
Unatusaidia ama?
Si tunakwambia suluhisho hapa ni wewe umponye tafadhali, ataleta.
Si bunduki.
Lakini ujue hata kama hiyo mali ataleta, mimi yangu lazima nitule kidogo. Hawezi tu akaleta vitu zote hivyo.
Hizo documents
Lakini umponye tu kwanza.
Anakupea kama nani?
zitaleta.
Anakupea mali kama nani kwanza?
Kwani madam dada yako ni nini? Semeni rafiki yake nafaa kupewa pesa. Usinifanye nirudi ile story. Mimi nataka leo sitaki kuwa na hasira sababu Gentrix ni mgonjwa.
Sawa.
Mumponye alete mali lakini nitole yangu.
Atapona ingawaje
Anataka
Anataka share.
mtarudisha pesa.
Mama, mko na uko na huyu msichana?
Na kwa nini?
Yeah, mimi niko na yeye.
huyu.
Huyu.
Ah, huyu ni rafiki yetu.
Sio hakuna ukoo.
Mbona anataka mali sasa?
Kwani nikitaka mali? Mimi ni rafiki yake, ile siku nilimpeleka airport, nilifake ile hiyo kitu ile siku. Lazima nilipwe.
So ilikuwa agreement.
Lazima nilipe. Sasa ni mgonjwa. Sasa najua tu akipona hivi mimi ni jengo yangu. Yenye tabaki arudishie anaweza kaa hivyo. Bora mimi anipatie kitu bana. Mimi nataka anipatie share yangu alafu arudishe zingine
So unataka apone ndio akupatie mali.
Na asipopona sasa.
akitaka. Sasa si ndio that's why niko hapa. Mimi nataka apone bana.
Ndio maana tumekuja hapa huyu sijui daktari sijui what machete. Unatusaidia ama?
Mashet, namuita mashet. Wewe shet, daktari anakuita shet.
Na naomba usione tu.
Sioni hadi dada huyu mtu. Unaweza tusaidia ama?
Mimi sioni akitusaidia aki. Mimi nimetumwa tu mimi hadi
Ah, basi muende basi kama hizo wasaidia.
Umeona sasa hivi wanafanya. Wanaomba sasa hivi wanalia kweli.
Na jina wauma.
Lakini sasa na wewe si ulikuwa umempenda. Ulikuwa
mimi sikuwa nimempenda. Alikuwa tu nimsaidie pia yeye apate mali yake.
Pia umtoke kidogo.
Ah, si mimi siwezi mtoka lakini bado ilikuwa tu nimsaidie alafu anipatie appreciation.
Ulikuwa unataka kupeleka.
Hivyo tu.
Sasa mimi sioni, unaona sioni hizi vitu zote zitatusaidia aje. Unaona hapa kuko hivi, si ndio? Gentrix ni mgonjwa. Aiziongea hizi amka. In fact amefurua vitu zingine si hatujaiona. Unaona? It's like wewe tu na familia yako mlifanyia hiyo kitu, unajua ni nyinyi. Ni nyinyi.
Ni huyu.
We, msinikasirishe saa hii.
Tusikasirishe nini?
Nani wewe?
Ukiachwa achika, acha kwenda kwenda.
Nani? Na mbona nyinyi mnakuja kwa mganga?
Mali ilikuwa yako. Mali ilikuwa yako bro, mali ilikuwa yako.
Hakuna, hiyo ni ya bro wangu, hiyo ni ya familia, sawa?
Yes.
Usiende uhustle pia kama wanaume wenzako. Angalia venye unakaa hadi hujui kuhustle ni nini.
Unaona wewe, unahitaji kichapo wewe.
Kichapo gani? Mshike ndo utajua mimi ni nani sawa. Ndakuwekelea bro. Ndakuzaba hadi ujue ni wewe.
Muone.
Kwanza
Usijue hadi mmemtoa wapi huyu.
Hai tena.
We.
acha kumshika wewe, hata kuangushia wewe.
Bro, mwanamke achapo.
Wewe.
Bro, tulia. Si
Mwanamke
Tulia
mmekujia mali.
apigwe.
mzee. Sisi tumekuja hapa tunataka mtu apone tupate kitu wewe.
Huyu hadi huyu anakuanga mama huyu, huyu anakuanga mama huyu.
Acha umama huyu.
Ndio maana ulimwacha.
Ndio maana huyu mimi hadi alikuwa anajidate.
Oh, huku mdate.
Mimi sikumdate.
Kwanza unaweza date aje msichana anavaa hivi, nguo zimeraruka raruka, hadi uweze vaa nguo full, mtu mkubwa kaa wewe.
Huyu, huyu. Angalia.
Zimeraruka.
Sijui ni shopping bag ameweka hapa na unasema mko na mali.
Bro.
Mali gani?
Na mwache kuongea vibaya nyinyi.
Mali gani?
Wewe
Unda tu kunyemelea bro wako, huwezi tengeza yako mwanaume suruali wewe.
mali ya brother yako. Pia uwako kupata mali yako wewe.
Unaweza fanya utadu nini wewe?
Unaweza fanya nini wewe? We.
Utadu, utadu, utadu,
Sasa mmekuja vita ama kuponya jenti?
Siniki.
atadu, atadu.
Bro, relax.
Toka toka hapo.
Bro,
Naomba utulivu.
Utatuletea wewe.
panya ziliuma nguo yako?
Napigana mbele ya daktari, surely.
Naomba utulivu.
Panya ziliuma nguo?
Nimekuja kusaidia, sijakuja
Eh.
Sasa tena naongea.
kuungama na vita.
Sasa tena naongea.
Panya ziliuma nguo.
Ninakuja kusaidia, wala sijakuja kuharibu mambo zaidi. Naomba dokumenti zenye umeleta siweko kwa mkono.
Documents za gani?
Sibembelezani msichana, naomba dokumenti zenyewe ziko karibu na sisi.
Mimi sina document.
Documents ziko wapi mzee?
Naziona ziko karibu na sisi.
Ai.
Sasa kama niziona siazichukue, si tumekuja hapo kwenye mtu unasema documents ziko uko nazo?
Si uchukue, mimi sina document.
Bana daktari sikuwe serious, ama pia ni wajaba tu. Wewe uko unaweza tusaidia ama?
Nakuomba utulivu.
Bana cheki mzee. Kwanza tusaidie, tusaidie.
Kijana, ukijua wenye ulikuwa na mahusiano na yeye, usingethubutu kuwa na mahusiano na yeye. Huyo ni mnyama. Kitu ya kwanza, kuna kitu umemfuata, ndo ukijipea hiyo documents atakufuata na kuliwaze ili achukue kila kitu isifikie kwa familia.
Cheki, mimi kenye nataka mganga ni
Si mganga, daktari, excuse.
Mimi si mganga,
kenye nataka udaktari ni mali ya bradhangu.
mali brother yako utapata, lakini huyu huenda akutongoze tena. Wasichana, na kuomba uachilie chenye umeshika kwa mkono,
Ai.
Niko na nini? Nimeshika nini kwa mkono?
Achilie.
Nini?
achilie chenye umeshika kwa mkono.
Ai. Kwani sisi tumekuja kusaidia alafu nitakutugeuzia wewe?
Nini?
Naomba John Cena
Hapana kitu.
Ana kitu, ana
ufungulie kitu.
Ni nini?
kitu.
John Cena, naomba ufungue hii mkono.
Huyu mzee ako jaba. Achana na yeye, ana kitu.
Mkono gani?
Hana kitu daktari.
Naomba kuna kitu unaficha.
Na mtetesa mnamjua.
Hana kitu, sioni akiwa na kitu.
Ana kitu.
Hebu nione.
Mimi sina kitu kwa mkono.
Kwani umeona nini? Hana kitu wewe.
Naomba
Mnakuja kutusaidia ama?
Basi tuende. Gentrix pia anaweza kufia huko after all hakunilipa.
Msichana unaongea sana. Msichana unaongea sana na sipendi kubishana.
Ui.
Msichana unaongea sana na siwezi kubishana.
Nini haki wewe?
Acha niangalie.
Haki ni nini umebeba? Labda nimekutetea haki. Nini ulikuwa umebeba?
Mtu nani msichana? Jina lake ni nani?
Msichana, nimekuonya hujasikia. Kuna kitu kijana ulikuwa
Kujifanya wewe, acha kujifanya wewe.
Najifanya nini? Si ni ngori yako.
Acha kujifanya ngori ya nani?
Nani alikwambia usiweke vizuri?
Na wewe si ndo wewe si unataka mali. Si ndo unataka mali, umeniambia nini tukikuja hapa wewe? Wewe.
Watu ndio kuniangushia ngori. Ah, unataka kuniangushia.
So ni nyinyi wote.
Mimi si yangu, kila mtu anakuanga mimi naekanga yangu vizuri. Nyinyi mliona yangu. Wewe uliniona kama nilikuwa na kitu. Mbona mliona yeye ndo alikuwa na kitu?
Yake daktari.
Naomba
Wewe, hey.
Tunaweka yake vizuri. Wote yako vizuri.
Sijaribu kuniangushia ngori.
Naomba usimame msichana.
Wewe nini uko peke yako? Eh.
Daktari, mimi nataka tu umponye. Mimi hadi naenda document zote. Mimi sitaki kitu yoyote kudeal. Mimi hadi mali yenyewe sitaki. Huyu hapa mwambie naye waambie.
Mimi wewe.
Mimi sitaki mali yoyote. Sitaki mali yoyote. Wewe ndio ulinipatia hii ukaniambia nini? Uliniambia nini wewe?
Bana msichana, kama umeshindwa kuweka zako usiniletee wewe.
Acha nikwambie.
Hata niletee za ovyo wewe. Nani alisema?
Akanipatia akaniambia nishike sijui itafanyika nini ndio tukule na yeye mali. Huyu hapa wewe, acha usijifanye wewe.
Mimi sasa naruka.
Mimi sina mambo mingi. Mimi naendea document. Aki naleta document zote. Sitaki mali. Niko na mali yangu, sitaki.
Eko kenye uko nacho kwa mkono.
Sina yangu mimi wewe. Si yake ndio imeanguka. Mimi mnaona nini? Mbona mnataka kuniekelea vitu zenye hakuna?
Hii mkono uko na kitu.
Hii mkono nini iko na nini? Wewe daktari pia hebu acha.
Hii mfuko iko na kitu. Naomba uniwekee.
Mfuko haina kitu.
Naomba uniwekee hapa.
Bana mtaniachilia ama hata sijui mbona nimekuja hapa.
Ni yenye ako nayo, ni yenye amenipatia. Ni
Ni wewe daktari.
Nakuomba uniwekee chenye uko nacho hapa.
Chenye niko nacho wapi aki?
Ndo hiki.
Wewe aki ai wewe.
Hiki kitu Mercy Junne kimetibiwa hiki.
ndio.
Mbona mulike vizuri kamera.
Watu walikuwa wametibiwa hawa.
Wewe ai hapana wala itoeni wewe.
Ni ndo amefanya huyu.
Ni makuu.
Ai hata wewe ai. Hata mnachini watu ai. Lakini wewe bwana, wewe ndio umesababisha.
Mbwa hii wewe. Alafu unaangalia nani mbwa hii?
Na mnaangalia nani?
Pia huyu.
Na hizo kamera zenyu tokeni hapa.
Huyu huyu.
Kwanza wewe umeniletea ngori.
Acha nikwambie. Huyu mchunguze huyu. Huyu anajifanya hapa anakujia mali ya brother yake huyu.
Wewe umeniletea ngori.
Huyu mchunguze.
Ikiwa mnataka mambo yatulie, naomba document hapa
Huyu mchunguze huyu.
Basi, unasikia tunaambia tuchunguze brother.
haraka iwezekanavyo.
Pia huyu mchunguze huyu. Huyu. Huyu asikizane na ndugu yake huyu.
Mkitaka mtulie, mnataka mtulie.
Daktari, hapa kuna story
Kama kitu tumetuwekea.
Sawa, sawa.
mingi ngoja. Daktari, hapa kuna story mingi sana. Unasikia pia huyu mchunguze. Ajua unaona kila kitu.
Naona kila kitu.
Wenyewe wanatambuana. Amekuja kufanya kazi yake. Tayari fanya kazi yako. Just do your work.
Nimekuja kumaliza hii kesi.
Do your work.
Yaki wadai. Aki wale mwacha hizo vitu. Aki mtu sasa hizo vitu za kuwasha.
Kijana, naomba utulivu.
Nitole. Ndio hiyo umeshachukua simu niachilie aki. Sasa ndio umeniletea ngori wewe.
Nahitaji document.
Ndio umeniletea ngori wewe.
Naomba documents hapa.
Daktari, uliza ule, uliza ule.
Sasa pia umchunguze, ako na vitu zake.
Kijana, umetumwa ama umejituma pia wewe?
Mimi nimejituma kama mali ya brother yangu.
Umejituma. Mko na uhusiano na yule ndo ukuchukua isifikie brother yako?
Hapana, ule hadi tuliachana.
Mliachana, lakini kuna jama ya kurudiana kati yenu wawili, naiona kuna jama ya kurudiana kati yenu wawili.
Hakuna, siwezi mrudia huyu, siwezi mrudia. Huyu naye siwezi mrudia.
Ino ni maajabu.
Huyu siwezi mrudia.
Kijana, unadanganya, naona unadanganya, naona unadanganya.
Hakuna daktari, naweza kudanganya kweli? Hakuna si.
Uko na uchawi zako.
Nilijua tu.
Ulijua nini? Huyu pia mchunguze huyu.
Hakuna mali ya brother yangu.
Udanganya aki huyu mchunguze huyu hapa. Anajifanya
Kamba ni ya
Mwasi John,
hapa huyu anataka hii ni ya
nini kwanza?
Mwasi John, huyu
kufunga. Huyu mchunguze huyu. Anajifanya sasa. Unasikia venye anakaa nyoka? Huyu ni nyoka huyu.
Ona vitu wanatuletea huku.
Wewe ndio umefanya tunajikuna, si ndio?
Oh,
Wewe unasababisha tuchukune.
kumbe nyinyi kumbe mlikuwa mmeshikia brother yangu nini dawa nyinyi.
Lakini mtusaidie walai, mbona ina na watu wa hivi?
Dawa gani? Wewe.
Na hii pete ni ya nini?
Uliza huyu, mimi sijui. Uliza huyu msichana huyu. Mimi najua, alafu wewe huyu ndo huyu.
Huyu mchunguze huyu.
Naomba utulivu. Simama penye ulipo.
Wewe Masi, kumekuwa kumoto. Mara chunguza huyu, mara daktari.
Nakupea dakika 2 kama una utulivu wa kujikuna. Hiyo ni adhabu kidogo yenye huwa nakuanga nayo ya chini kabisa. Nitakuongezea adhabu kama utadanganya. Nitapata documents dakika ngapi kwa mkono yangu?
Nipatie dakika 2.
Dakika 2.
Wewe mbona mimi nashuku daktari? Hebu deal na huyu kijana kwanza.
Dakika ngapi?
Dakika 2 akina nakimbilia nikuletee.
Anakimbia.
Na siuende bana, mimi nakujikuna saa ngapi?
Endea na utulie.
Unataka nijikune saa ngapi wewe?
Masi, unaonaje hii maneno eh? Ni kumoto. Yaani unasikia lazima pia kijana achunguzwe. So daktari, before niende mbali, so upande wa kijana yetu juu nimesikia ukisema anadanganya. Naomba sasa tufafanulie zaidi.
Kijana, huenda huyo msichana Mercy John, huyo ni kama anataka kurudiana chini ya maji wakupamoja.
Nikune, nikune. Nikuneni aki. Nikuneni aki, nikuneni. Nikuneni aki, please.
Naomba ukaribie nikutulize.
A few moments later.
Ndio hizi. Ndio hizi daktari. Alafu huyu hapa.
Mercy John, nimekwambia nimekuja kikazi. Documents hizo hizo zimekuwa karibu na sisi, lakini wanadanganya wakuwa nazo.
Wapi hizi documents? Mlipewa mkaficha.
Walikuwa wameficha karibu na sisi. Nakwambia zilikuwa tu karibu.
Hapana, ni kwa sababu nilificha kwa sababu nilijua huyu anataka kuua ndugu yake huyu.
Naomba nikuponye kwanza, uache kujikuna.
Yaani
Hii tatizo ingekuwa ni kazi mingi sana. After kupata adhabu, naona mmeleta chenye kilifaa kuonekana. Kijana, karibia hapa na wewe. Naomba ushike hizi document. Kama ni ukweli nitajua, kama ni uongo unataka kuzitumia nitajua pia. Ni wewe unafaa kuziokota, si huyu, si huyu.
Ni uongo. Huyu anataka kuua ndugu yake, huyu achukue mali yake. Hapana,
Kama uko na mambo yako nitajua.
huyu mimi anataka kuua ndugu yake huyu.
Wewe ulijuaje anakuwa ndugu yake?
Ndio hiyo, si unaona? Si unaona? Daktari, acha mimi naweza sema huyu
Nimekuambia Mercy John, hapa kuna mambo.
Anasema nini Daktari yako na siri.
Huyu anataka kuua ndugu yake, huyu achukue hizo mali. Mimi hiyo nini, hiyo kitu, hiyo pete nilikuwa nayo ndio nikachukua nisaidie ndugu yake. Hizo mali zirudi kwa sister yangu, asikuwe maskini kwa sababu pia
Ngoja. Ilikuwa ukuje na pete umsaidie mali zirudi tena kwa sister yako.
Juu sasa ndugu yake yuko karibu, nilikuwa najua huyu anataka kuua ndugu yake. Huyu
Ni ukweli anataka kuwa ndugu yake.
Ile pete Mercy John, wacha hatujaingililia. Ile pete iko na mambo mingi, ilikuwa imetibiwa ili kumpumbaza huyu kijana arudiane na huyu. Huyu alikuwa anamtaka tena juu alikuwa wapenzi hapo kitambo.
Nampatie mali.
Wakipatana ndo hiyo mali huyo ichukue, juu huyo alikuwa anataka kutoroka na hizi documents.
Msichana.
Hiyo ndo mficho na siri yenye ilikuwa.
Hapana, mimi sikuwa niende na daktari, nilikuwa niende na document kwa sababu huyu anataka kuua ndugu yake huyu.
Wewe nazopeleke wapi documents za wenyewe?
Wewe ulikuwa unataka kupeleka
Nipele nirudishie sister yangu, mimi niachane na hiyo mambo. Huyu anataka kuua ndugu yake huyu.
Unataka kuwa ndugu yako kwa nini juu ya mali hizi mapapers?
Na wewe ulijuaje?
Niliambiwa huyu alinipeleka mahali huyu msichana.
Nini wewe?
Huyu alinipeleka mahali Huyu
Yeye kama mjanja.
Pale kama hali gani?
Alafu akaniambia yeye anataka hizo mali, lakini mimi nilikuwa nampumbaza, mimi anisaidie tu ndio nijue venye nitapata hizi mali kwa sababu nilikuwa najua Nikaambiwa ndugu yake.
Ndio nakusaidia na? Si nilikuwa nakusaidia.
Ulikuwa Mimi Si ni kweli.
Unanigeuka wewe. Si nilikuwa nakusaidia.
Wewe pia usiniletee ujinga.
Utaniletea, wewe utaniletea ujinga. Wewe nilikuwa nakusaidia.
Si cheki, si mtulie basi tupate solution.
Hizi makaratasi za wenyewe si zenyu.
Nidanganya.
Si ni za Rodgers.
Tunataka pesa, sawa?
Mercy John,
Tunataka pesa. Mbona unigeuke?
Mali ni ya Rodgers. Ndio mwenyewe hayuko.
Ndio nashangaa.
Pigania mali ya wenyewe.
Ule ni friend, huyu ni ex shemeji.
Hata mwenyewe hayuko.
Mercy John,
Imagine. We are busy fighting. Sasa mkiumizana.
Naomba niende na hizi documents nimpe mwenyewe.
Umeanza kulia.
Au watu wote.
Nalia juu ya mali. Let me see you.
Juu ya mali.
Nalia juu ya nini?
Hao wote hakuna mtu mzuri
Walinidanganya.
Wakati ulikuwa unataka pesa sasa hivi unalia.
hapo.
Una regret nini?
Na regret.
Wewe ulimdanganya.
Kama
Una regret? Nilimdanganya nini? Si alikuwa anataka pesa. Si wote tulikuwa tuchukue pesa. Usijaribu kuniangusha ngori msichana. Pale nilienda ndio naweza kupeleka hii kichwa yako inaweza ikageuka, unasikia?
Hey.
Usinichezee. Si wapi usinichezee, unasikia? Wewe pia usinichezee. Msichana nini? Mtakugeuzia? Nafikiri mimi ndikani ukiniona na mimi na karika yako wewe. Mtakunigeuzia mimi? Nyinyi mnanijua. Pesa zangu nao ndapata. Ndajikuna tena, niko ready kujikuna. Hizi ni vitu nimezoea, sawa?
Unaona, huyu ndiye alinitrick huyu hapa. Akanipeleka uzuri nikajua ukweli huyu anataka kuua ndugu yake. Hizi mali mimi hadi nilikuwa nishaongea na Rodgers, nimrudishie mali.
So unamaanisha huyu ndo mastermind behind all kila kitu.
Huyu. Alafu uchunguze pia hao wawili. Hao wawili kuna plans wanapanga hao wawili. Hawa.
Wewe nigeuzie tu.
Don't think I'm stupid. Hata wewe huyu mwanaume anajifanya huyu hapa.
Hiyo ndio kizungu unajua.
Huyu mwanaume anajifanya huyu mwanaume huyu.
Don't you think ya sasa? Achana na yeye.
Asijifanye mpole huyu.
Kwa kwanza tafadhali yako kuliko wewe sasa. Yaani mimi nakuja hapa na wewe tupate mali tu, alafu sasa unanigeuzia. Wewe na umenisahau. Umesahau ulinipata wapi wewe?
Excuse me, I have
Excuse you nini? Nini?
wewe.
Unafikiri sasa naweza kuprotect wase? Naweza kuchambua msichana.
Hey.
So mwache tu fight manze. Tuko hapa to find solution, sawa?
Solution gani utanipea pesa? Solution wewe mwenyewe umeparara.
Eti do. Pesa si issue.
Sasa sisi tuzilete.
Sasa kwa nini unamlemea huyu sana? Mpaka nimekasirika.
ati anamgeuka, ati amemgeuka.
Eh. Daktari hapa nani mkweli kati ya huyu na huyu?
Deals zilikuwa zenu.
Hakuna mmoja mkweli, hata huyu
Penye imefika siogopi. Anirushie tena nijikune.
Eh?
hata huyu kijana si mzuri. Ndo manake nimesema niende na hizo documents nipee mwenyewe.
Baya. Si confirm ndani.
Chani confirm chenye kiko ndani kwanza ndo nijue.
Na mtu za shamba.
Naona vitu za shamba hapa, ekari 100.
Simulike kameraman.
Hiyo ni shamba hiyo.
Wewe ni innocent. Wewe.
Oh, title deed.
Hiyo ni title deed ya shamba.
Alex
Kwanza nimekumbuka wewe eh?
Akae nyumba hii.
wewe.
Kwanza hii ngori yote.
Hey.
Wewe ulikuwa unataka pesa?
Kwani
Ya
Ah, ulikuwa unataka mali wewe pia, si ndio?
alinunua nyumba kwa estate?
Akona Rodgers aliniambia kila kitu ile siku tulikuwa na yeye.
Ulikuwa unataka mali, si ndio? Ulikuwa unataka mali.
So mimi sikuwa najua, nilikuwa by the way nimefunikwa macho.
Bado. Yeah.
Huyu msichana huyu akanipata. Tukaongea naye kiasi, akaniambia sijui nini nini mambo mingi, akanidanganya.
Akakudanganya.
Sijui hadi nakaa alinipeleka kwa mama jujujujuman wake hapo.
Na si unasikia bado hajamalizana na wewe.
Nikaenda. Acha nikwambie.
Anaweza kukugeuza kichwa.
Hey.
Jana unanijua. Unajua tu bembelezangi watu. Nakwambia wewe naenda deal na wewe. Acha nipate mali utanijua. Pesa kwanza wewe.
Usimpige, acha
Hey.
Wewe ni kitu kidogo wewe.
kumpige.
Ndamalizana naye utaisa. Utakuwa unasikia jina langu unatoroka msichana.
Acha nikwambie, uchawi zako zitakurudia msichana, idiot.
Sasa unajua kuprophesy. Ulikuwa wapi? Sikuwa tunaenda kwa mganga na wewe.
Naona
Ulinifunga macho. Ulinifunga macho.
Tulikuwa tunaingia na gogo na wewe tukiambiwa tuingie hivi. Hata kwa tunaingia na wewe. Sasa ati uchawi zangu zitanirudia.
Mnaingia aje?
Zitaturudia si wote.
Mlikuwa mnaingia aje?
Wewe umeona tulikuwa tunaingiaje?
anaingia hivi.
Anaingia hivi.
Wewe umeona tulikuwa tunaingiaje? Unataka nirudie utanilipa.
Hivi, hivi.
Nakulipa, hebu rudi nyumbani.
Kinyume nyume. Rudi kinyume nyume.
Tena huyu umeniwestia time. Sasa tunapataje pesa zetu? Mimi nataka pesa. Kwanza wewe.
Niambie, niambie.
Wewe unataka ngori wewe.
Kama mpangi kitu na huyu, niambie mbona mlikuwa pamoja?
Tuko pamoja.
Si niliwapata kwa hotel pamoja mkiongea. Then
Sasa silikuwa tunaongea. Kuna tufanye nini? Sikuwa tunaongea na yeye. After all nimekaa single miaka mingi. Kwani nikipata mtu kuna shida? Kuna shida.
oh, kumbe ulikuwa unamtaka. Si ungesema mapema.
Kwa tunatakana, for your info tunatakana, sawa? Ni vile umebaki hapa ni ufupi yako hata una mtu.
Oh, unajua wewe.
Najua. Najua utaniambia. Nini?
Naomba hii kesi tumalize. Nilikuwa nakuja documents zisianguke kwa mikono mibaya na nimezipata, ila zifike, wasicheze na mimi.
Kwa hivyo wasicheze na wewe.
Hiyo ilikuwa ni kionjo.
Kama wakujua wewe ni nani.
Mimi naitwa Daktari Nyota.
Daktari.
Ni Daktari Nyota.
Mimi nimeshukuru. So huyu msichana yuko wapi sasa? Huyu msichana.
Sana kwa huko hata sijui maybe hata ashakufa. Mimi hata sasa nimechoka kujali.
Kai, hey.
Vidonda zimemjaa, sijui amefurua furua nini.
Hata nashuku ni wewe mchawi wewe.
Ha?
Huyu ni mchawi huyu.
Mimi sasa. Sasa mbona? Wacha nikuambie, ningekuwa ashanipatia share yangu ningemcha. Baadaye ningekuwa nishamuua. Mimi siogopi. Kwani mara yangu ya kwanza kuwa mtu? Kwani nani aliwasele?
Ai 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 ai.
Nani aliwasele? Alikuwa nichukulia mtu wangu, nani alimaliza sele? Siogopi kusema. Na kuna chenye mnaweza nipeleka. Na kuna chenye mnaweza nifanyia.
Sasa unataka kunipiga?
Na kwani hata nikupiga, kuna kitu unaweza fanya?
Msichana,
Ama ni cameraman wako atakusaidia? Ama ni hiki mtu kitakusaidia?
msichana, wacha kubabaja, unaongea mingi na sipendi hiyo dharau kwa watu wa kazi.
Mwingine na wako hapa na stress vipi daktari?
Msichana, ukiamua kubadilika huenda utakuwa mtu mzuri, lakini ujanja wa kwenda Uganda kwa daktari na mganga wako, hiyo haitakusaidia hata kidogo.
Time. Si tu time.
Ni huyu alimpeleka.
Ni wewe ulimpeleka, chanzo kiini kiko hapa.
Nimesikia amesema ameua Sele. Sele, familia ya Sele mmesikia huyu ndiye aliua mtoto wenu.
Hey, nilimaliza, sipendi mtu kuendea mali yangu. Yes, alikuwa amebeba kunishinda. Nani nimwambia na kerere ende picha mbele ya mtu wangu?
Alikuwa amebeba.
Sipendi ujinga, kani yangu ni yangu. Na nilimaliza.
Msichana,
Celestine nilimaliza.
nitakupa adhabu kali.
Na hiyo ni kitu ndogo sana.
Sipendi mtu anaongea sana, nitakupa adhabu mbaya. Unasikia?
Ah, bana acha hizo. Unadai nijikune tena ama? Ah, bana nimechoka kujikuna, acha hizo bana.
Hata sio kujikuna, nitakufanya bubu.
Ai. Acha hizo, nimenyamaza basi. Ai.
Sipendi mtu anaongea baya na kudhihaki wenzake.
Hizi ni gani? Mimi hata nadai nitoke tu hapa, hata sioni mnaniwestia time by that. Hata naweza wacha hizo vitu.
Viatu zako hizo hapo wakacha ndio hizo.
Naambia nani? Si hizo ni zangu, kwani zako? Kwanza acha kunimulika, unamulika nani miguu wewe? Hizi miguu ni zako.
Daktari anataka tu nisaidie tu sister yangu wa heal. Hivyo tu. Mimi hadi mali hatutaki.
Borake nimepata hizi documents. Sister yako iko anaendelea hali nzuri na atakuwa sawa kabisa hadi atembee.
Asante.
Alafu niliona yule kijana anamwekea dawa na kwa mjinga mjinga. Ndio ulikuwa umetuambia hivyo.
Nilikuwa nimemwambia huyo kijana huenda ataidafia na afya yake. Ndio.
Sawa, asante sana watu wangu, tumeshukuru sana. Pia huyo kijana ashike ukuje. So huyo naye umemfanya aje? Umemsamehe?
Cha msingi mali imerudi.
Kitu ya msingi yenye ilikuwa imenileta hapa kuja kusaidia, niliitwa ikasemekana kuna waka wawili wenye wako na ujuaji mwingi wanakatana mali wenyewe.
Kwa hivyo itabidi utupeleke mali ziko tuende kuziona.
Naam, mtaziona pia.
Umepanga kuua nani tena?
Hata ikiwezekana naweza panga kuwa wewe. Unafikiri unanishtua?
Jaribu.
Nakupea onyo msichana, usijaribu kuhusika na maafa wala ajali kwa mtu yeyote, ukianza na hawa mpaka huyu anapenda kufanya ajali isiyokuwa ya kawaida.
Kwa hivyo mimi jaribu na mambo na ajali sana. Shetani wewe.
Shetani mimi na usinichezee. Bila tu kaka buda ndo kamenikazia sasa wewe. Acha tu nipate ndevu yako. Hii moja tu hii. Moja tu.
Kwa hivyo
Nitakupararisha hadi hata mafuta itakuwa inakuona wewe.
daktari wewe ni kabuda.
Msipatie huyo mali pia.
Na kuonya msichana,
Afe huko. Anakuita kabuda.
msichana, mimi daktari si kabuda, mimi si wa rika la hata babako, mimi si wa rika lake.
Daktari anaitwa kabuda.
Mtatu natoka buda. Taka buda wa mkazi. But anyway, ni sawa.
Watu wangu mimi nashukuru sana na tumependa sana.
Tumalize.
Kwa funga funga sasa, tumeshukuru sana.
Watu wangu tumeshukuru zaidi na zaidi. Leo mmejiona what happened here guys. Eh? Umeona vile leo kumekuwa kumoto hapa ndani au sio masijui?
Manzera nimeishiwa.
Eh? Yaani ni lawama after lawama. Yaani wana blame wenyewe kwa wenyewe, wenyewe wanatoboa siri na daktari pia ametueleza zaidi. Eh? Sasa tushajua msingi what happened and who is the mastermind behind the reasons of all. So tuko hapa. Mimi naona tumalize tu hapa manze, ndio tujue mbele juu tumesikia daktari amesema atatuonyesha kwenye vitu ziko.
Amejam sana utimu.
Eh?
Lazima tu aje.
Wacha tutamba mkate apake jam zake zote ziishe. Hapa hivi kawaida yetu ni kusafisha uchafu, sawa?
Au utaniongelesha mtu kabuda.
Kawaida yetu ni kusafisha uchafu kwenye mtaa.
Wala.
Msichana, mimi si kabuda.
Maliza, maliza, maliza. Taja deal na
Watu wangu,
Ah, nimesikia bana.
yeye.
before niende mbali, make sure you have subscribed to this video, to this channel, like, comment and share the video. We love you all. Thank you so much my people.
The Silver Family.
The Silvers TV.
Mwambie
Niko na Mercy Junne. Hebu
Mercy Junne. Wow guys, ni sawa tu. Tushayapitia maneno tunayajua, tunayaonanga. Hey. Guys, kama zienda mbali, subscribe kwa The Silver Family, tufike 20K subscribers. Pia mwende Mercy Junne, pia mwende Johncena Silver, na tunawapenda sana. Hawa tutashughulikia tu, msijali. Vile tunafanya kawaida, tunawashughulikia. Nawapenda sana, subscribe.
wewe.
Chana na huyo mashetani zake.
Kwendeni, ishieni, ishieni. Wewe mnaweza nipeleka, wewe mnaweza nipeleka.
Umekaa mlevi. Udemu wa mlevi.
Wewe mnaweza nipeleka.
Huyo mambo yake ni ngumu.
Man, mabangi zinamfanyia hivyo. But anyway, maisha ni yake. So guys, subscribe to Silvers Warrior.
Silvers TV and the Silvers Family.
Alafu Kim anakuja na the Silver Kim. Oh.
Oh, Kim's Family. Guys, Kim's Family is coming soon. But before tuende kwa Kim's Family, make sure umesubscribe kwa Silvers Family na Silvers TV.
Silver Family.
The Silver Family, okay? Nimeambiwa nimecorrectiwa the Silver Family. Make sure umesubscribe au sio masi?
Alafu Kim's Family tunakuja soon.
Very soon coming.
10K subscribers in 10 days.
Eh? Bas.
Within 10 days.
Wamesema within 10 days. Umesikia Kenya Silver amesema mambo ndio hiyo. So here we go. Thank you so much. We love you all. Have a blessed day.
Nina mimi nimeitwa na Kinashi. Sasa mimi ni
Huyu tena bado naona inaendelea, kinyang'anyiro inaendelea.
Huyu ni nyoka mwingine.
Ona, no.
Wewe ni nini? Cheki. Si tulikuwa tumemaliza hii shughuli ni nini?
Wewe hebu enda mwenyewe wa mali ya brother yako juu
Hebu
Mwanamke apigwe.
Ona, enda tu.
cheki. Enda tu home manze.
Pole sana bro. Pole sana. Anapanga hivyo.